Mheshimiwa, a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa maaskofu wote, waheshimiwa viongozi wote wa dini ya Kikristo na wa Kiislamu, waheshimiwa WAWATA wanawake wa Kikatoliki Tanzania, waheshimiwa wote mliofika hapa, na kusalimieni. Amani iwe juu yenu, amani ya Bwana iwe juu yenu. Amani ya Bwana iwe juu yenu na rehema zake na baraka zake zote. Itifaki inazingatiwa, sifa zote zishukie, sifa zote anastahiki Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi, akatujalia wanadamu tuitawale ardhi kwa kusimamisha haki na uadilifu. Tunashukuru ukiliona Kanisa Katoliki limesimama juu ya hali hii bila kuwabagua wanawake. Kanisa Katoliki tunakupongezeni sana. Endeleeni hivyo hivyo. Mungu alipomuumba mwanadamu akamuumba Adam, pembeni yake akamtoa Hawa, tunamuita Eva. Kwa nini alimtoa pembeni? Alimtoa kwa sababu wende simultaneously katika dunia wakaitawala. Kwa hiyo wanawake walipowekwa katika kanisa Katoliki ni sawasawa, hivyo ndo Mungu alivyotaka. Baada ya kumuumba mwanamume hakuongeza mwanamume, aliongeza mwanamke ili waje kutawala katika ardhi. Maandiko yanatuambia huwaladhi ja'alakum khalaifa al-ardh wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajat liyabluwakum fima atakum. Mungu yeye anasema yeye ndo alokufanyeni nyinyi watawala katika ardhi bila kujali jinsia zenu, kakumbeni wanaume na wanawake ili mkasimamie haki na uadilifu, na akakuinueni wengine madaraja juu ya wengine ili apate kukutizameni utendaji wenu. Anamtizama Mungu mtendaji bora. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka nidhamu hata leo kutufikisha tukampata Mama Samia. Mama Samia oye! Wanawake tunaweza, hatuwezi? Kwani wao waliweza wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Hapana. Asante. Salamu kutoka Zanzibar, ikiwa ni mwakilishi wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Zanzibar. Tumekuja kuungana na nyinyi ndugu zetu wa Katoliki kwa sababu sote ni wanadamu na sote tumeumbwa na Mungu, tutawalishe utawala wa Mungu katika ardhi kwa haki na uadilifu. Salamu, amani ziwe kwenu. Tumefurahi sana na muendelee na harakati hizi ili Tanzania ibakie kuwa Tanzania ya amani na utulivu kabisa. Salamu alaykum.